Oya, unashangaa nini? Imba taarabu. Nimekwambia imba taarabu, tena kwenye hiyo taarabu tia maneno haya kwamba Nyundo ni mwanaume na nusu.
Ehehe, nawaona mmekaa kibarashani, lakini Nyundo ni mwanaume na nusu.
We Asap, taarabu gani unaimba kinyangi? Ndio hivyo umenyooka, umekakamaa kama unaimba wimbo wa taifa. Jibinue binue kama watu wa taarabu wanavyofanya.
Aishe, kunyangishi, huo ni udhalilishaji.
Kwa hiyo umegoma.
Hapana, naimba. Ehehe, nawambia Nyundo ni mwanaume na nusu. Mbona kama kuna mabadiliko ya kisaikolojia? Nyundo ni Black Beauty, Sheshilia. Sheshi. Sheshi we. Mbona uitiki mjomba? Sheshilia. Kunyangishi we.
Ushavunja sheria. Hadi hapo ushavunja sheria bwana mdogo Visharubu. Unataka tuendelee kucheza, si ndio? Na kuuliza unataka tuendelee kucheza? Oya, nishakuelekeza namba yangu ni mbaya. Namba yangu 26 bwana mdogo, namba mbaya kinoma yani. We dogo sio kuniita mimi sesi alafu unaniforce niitike. Unavuruga namba, si ndio? Na kuuliza unavuruga namba? Sema sheria. Oya, sema sheria.
Sheria ya nyokwe. Sema sheria, Black Beauty kijicho.
Nani aseme sheria sasa?
We nawe useme sheria.
Mtaani nimeacha gumzo na baraa kubwa ambalo halijawahi kutokea. Watu wote wananijua, hata ukimuuliza mtoto mdogo Nyundo ni nani, anakwambia Nyundo ni bwambwalu lenye roho mbaya ambalo halijawahi kutokea. Sasa na wewe nataka nikuulize, Nyundo ni nani? Usibwinkule macho na masharubu yako hayo kama bamia iliyokomaa. Nimekuuliza, Nyundo ni nani?
Unalazimisha kufanya mambo mjomba, utalia. Haya shega, kwa sababu umetaka mwenyewe ni kudefine kwamba wewe ni nani. Kwa upande wangu mimi Shemtoi na akili zangu, mimi ninavyoona Nyundo wewe ni video queen ambaye una rangi ya kuvutia.
Mi nani?
Video queen ambaye una rangi ya kuvutia kishawashawa.
Ha, kunyangisi. Hadi hapo mwanangu ushanivurugia namba. Umenivurugia namba na mimi siko tayari bwana mdogo kuruhusu mtu yoyote aniharibie namba. Namba yangu ni 26 na itabaki hivyo hivyo. Hakuna mtu wa kunivurugia. Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba mimi ni nani.
Sasa hivi mjomba, 26 niachie mimi. Wewe namba 3 ndo inakuhusu. Mimi nachukua 26, wewe nakupa 3. Haiwezekani. Black Beauty kama wewe mrembo uchukue namba 26 mbele ya Mnyang'indo. 26 ni ya kwangu. Wewe 0 au 3 ndo inakuhusu.
Wewe bwabwa, usinipe kodi za kike wewe.
Ndo kodi zako hizo, usinisogelee. Kaka. Oya.
Oya gani nikuongeze?
Aishe, mjomba kwenye makofi huko vizuri. Kitaa ulikuwa unafua vyuma eh?
Una pretend? Na hapo nimekupiga makofi sijakaza kishundu. Ngoja nikuchape hii ya mwisho nikiwa nimekaza kishundu kisawasawa.
Tulia. Mimi sio kwamba siwezi kupiga makofi. Nikikuchapa kofi langu moja tu mjomba. Sasa hivi hapa unaiona kuzimu ile, watu unasikia sauti tu jala jalalu, jala jalalu, lakini nakuonea huruma, sitaki kupoteza uhai wako. Hebu tulia, nataka tu nikuachie kitu shine ili uone kwamba mimi ni katili kupitiliza.
Acha kunitisha mtoto mdogo. Kwenye ishu ya makofi ndo kabisa uniwezi. Unataka kuniachia saini gani? Kwa sababu najua kwenye makofi mimi uniwezi. Hata ukitaka tukeshe hapa, piga nikupige, tuone ni nani atasanda. Mimi siwezi kusanda kwa mtoto mdogo kama wewe. Unaiona ngozi? Unaiona ngozi? Ngozi ya kishundu hiyo.
Oya, mimi nishakwambia sina ratiba ya kumpeleka mtu kuzimu sasa hivi. Achana na masuala ya makofi. I want to play something here like a shine to you. Afu ni shepe.
Unataka kuniachia kitu alafu uende wapi? Kwanza utatokea wapi bwana mdogo? Hapa ndo umefika. Yaani hapa ni man to man, hamna kuondoka.
Hayo maswala sijui inatokea wapi, wewe hayakuhusu. Wewe cha kwako hapa ni zawadi tu. Pokea zawadi. Pokea, pokea zawadi, zawadi ya upendo wangu, ya upendo. Ngoja nikuonyeshe sasa upendo. Sikiliza kitu hicho. Ka
Kudadeki. Hivyo jamaa una akili kweli? Sasa unadondosha kitope, tutakaaje humu ndani?
ukae na nani? We enjoy harufu hiyo, mimi na shepa zangu. Bye bye. Enjoy the smell.
Ha, astaghfirullahi lazim. Sasa mimi nitaishije humu ndani na harufu hivi? Afande! Afande! Yaani ni bora waje wanitoe humu ndani, hapafai tena. Bwana afande, kiasi chochote kile cha fedha kama dhamana sie tutatoa ili kusudi yule bwana atoke gerezani. Kwa sababu hata mtu ambaye amemleta hapa gerezani tumezungumza naye kwamba tutamlipa fidia na thamani ya vitu ambavyo amemtia hasara.
Hivi we mzee, ni mwelewa na akili yako inafanya kazi vizuri kweli? Ala, yuantukana. Sio kwamba nakutukana, nakuuliza swali. Ni mwelewa na akili yako inafanya kazi vizuri? Kwani wewe unaonaje? We unakumbuka ulikuja hapa nikakwambia nini? Huja niambia chochote zaidi ya ukulanyokwe wako we. Na nakumbuka siku ile ulimpotezea muda. Nilikaa hapa takriban nusu saa kusubiri weye. Sasa leo nakwambiaje? Naja kumlipia mwanangu dhamana atoke gerezani. Na nishazungumza na Bakari Kiboga, nitamlipa fidia ya vitu ambavyo amevitia hasara. Mzee, hapa gerezani kuna sheria na utaratibu wa kufuatwa. Sasa kama umekuja kibabe, utaondoka hivyo hivyo kibabe. Nilikwambia toka mwanzo kwamba mtoto wako amefanya matukio ya ajabu hapa ndani ya gereza na nje. Kwa hiyo hatutaruhusu kumwekea dhamana kwa sasa hadi tutakapokuambia tena uje kumwekea dhamana. Sasa kwa nini unataka kuleta ubabe? Afande, hayo mengine mie siyafahamu. Ninachojua mie mwanangu kaletwa hapa gerezani kwa kosa la kuua kuku za mzee Bakari Kiboga, na hilo tayari tushalizungumza limekwisha. Nimekuja kuweka dhamana nimtoe mwanangu gerezani. Hayo mengine mie siyajui. Mzee, kama akili yako inafanya kazi vizuri na una akili timamu, najua utakuwa umenielewa. Huwezi kumwekea dhamana Shemtoi kwa sasa. We mama, kaa kimya, funga mdomo kabisa ya kuhusu.
Inawezekana bwana.
Alafu naomba muondoke, nina kazi nyingine mnanichelewesha. Kama itatokea nafasi ya kumwekea dhamana, mimi nitawaita. Hapana. Hapa haondoki mtu hapa.
Hatuondoki. Yaani hapa haondoki mtu hadi mtoto wetu tumwekee dhamana.
Unajua hiki kitanda nimetandika kwa ajili yako.
Acha uongo Sam.
Sure tena.
Ila unajua kutandika.
Leo utaenjoy sana Mwantumu.
Mwantumu nakwambia toka nje. Muda wa kazi wewe unafanya umalaya. Toka nje. We niache.
Achana naye huyo bwana.
Achane na mimi kivipi? We Sam, we mjaze tu huyo. Sasa kwanza na utamu gani huyo wa kunizidi we Sam wewe?
Sogea hapa unikisi baby, achana naye huyo.
Sawa mpenzi wangu. Mame, mame, wanantia hasira.
Sijawahi kukutana na binti mrembo kama wewe Mwantumu.
Hata mimi kama wewe sijaona. Mame mie, wanantia hasira. Nyie mnantia hasira Ui.
Wewe kausha wewe. Anazingua ujue huyo, anataka kujaza watu hapa.
Awajaze watoke wapi? Hakunaga watu wa kukimbilia makelele hapa gerezani. Acha apige kelele tu.
Wewe.
Kelele za chula hazimnyimi tembo kunywa maji. Endelea kutia kelele tu.
Nani chura sasa nyie?
Wewe hapo tena chula mwenye utapia mlo. Ui, hota tena ne mie bikachala na itahi. Hota tena ne.
Unatukata mudi ujue tumekula karanga zetu.
Kwani mimi nimewatapisha? Simuendelee.
Baby, hebu njoo bana, achana naye huyo.
Usifanye hivyo.
Njoo sweetie.
Usifanye hivyo Samu, unajua nakutaka.
Njoo mpenzi wangu.
Mama yangu. We Sam.
We achana na mimi, hebu jitulize basi. Mimi niko na mpenzi wangu ujue, sitaki kelele.
Sam najimaliza.
Jimalize.
Sam najitoa uhai kwa ajili yako.
Jimalize.
Bikachala, vipi hapo mbona unamanguka peke yako kulikoni? Wewe fumanizi. Fumanizi tena gerezani.